Akizungumza na waandishi wa habari, kaimu balozi amesema mbali ya kutoa misaada ya vyakula, lakini pia Umoja wa Nchi za Falme za Kiarabu zinaratibu matibabu ya ugonjwa wa moyo kwa watoto wadogo hapa nchini, na umoja huo utaendelea kutoa misaada mbalimbali kwa Watanzania ikiwemo ya kuwasomesha zaidi ya watoto 500 wanaotoka kwenye familia duni kwa kuwagharamia kila kitu.
الله الرحمن الرحيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
طبعا اليوم نحن في منطقة Morogoro
Wanasema wao shughuli zao ni leo zilizowaleta hapa mkoani Morogoro ni kutoa msaada wa chakula ambao kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani, na vile vile ni misaada ambayo endelevu kwa wananchi wote kwa baadaye, lakini kwa mwezi wa Ramadhani ni msaada ambao unahusiana na mambo ya iftarat kwa wale watu ambao wasiojiweza.
في ضمن برنامج رمضاني بالتعاون مع المؤسسة الإسلامية في Morogoro. طبعا هذه الأشياء اللي نسويها مش أول سنة، ولكن نحن نغطي تقريبا أكثر من نص الولاية في عام التسامح، يعني نحن نخدم فيه
Na programu hii ipo nchini Tanzania karibu nusu ya nchi.
اللي موجودين في المحتاجين اللي موجودين.
Leo tumeweza kutoa zawadi ya chakula packages zinazofika 522, yani familia ya wakuu wa familia 522. Kwa hiyo ukipiga mara nne kwa kila familia, ina maana watu 2000 wamenufaika na hiki chakula. Katika package hiyo inajumuisha pia lita za mafuta karibu lita 1566.
Aidha, baadhi ya wanufaika wa msaada huo hawakusita kutoa maoni yao dhidi ya walichokipata leo, hususan katika kipindi hiki cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mimi nashukuru sana kwa msaada niliyopata leo.
Na nikuwapendelea sana taasisi zingine ambao zifuate nyayo za Islamic Foundation.
Pamoja na kutoa msaada huo, kaimu balozi kutoka Umoja wa Nchi za Falme za Kiarabu amezindua rasmi kisima kirefu kilichochimbwa katika eneo la Mazimbu nje kidogo ya manispaa ya mkoa wa Morogoro, kwa kuwa maji ni uhai, hivyo yatawanufaisha wakazi wote wa eneo hilo. Robert Mayungu, AzamNews, Morogoro.